Tunacheza michuano ya kimataifa na nyinyi wote ni mashuhuda. Klabu ya Young Africans tulizindua jezi rasmi za kimataifa, jezi ambazo zina mdhamini wetu haya hapa mbele. Hizi jezi zilikuwa zinauzwa shilingi 50,000. Awamu ya kwanza mashabiki wa Young Africans kwa mapenzi makubwa ya klabu yao wakazinunua kwa wingi, lakini niwaambie mashabiki wa Young Africans, mzigo ule bado upo. Jezi size zote za kimataifa bado zipo, size zote. Ukitaka small, nataka nitaje majina, sema naogopa sasa. Ukitaka small, medium, large zipo, XL, 2XL, 4XL zote zipo. Lakini safari hii uongozi wa Young Africans umeshusha bei kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni kutoa zawadi ya sikukuu ya Eid, kwa sababu mchezo wetu huu utakuwa unachezwa kwenye siku ya sikukuu za Eid pale, ni Eid pili au Eid tatu pale, tutakuwa unapigwa pale. Kwa hiyo kunatoa hiyo zawadi ya wanachama wetu siku ya mchezo wetu kule Nigeria, huku Tanzania kwenye mitandao nataka tuone wanachama wote wametinga jezi za haya, kwamba tunakwenda kwenye kilele chetu cha mchezo wa kimataifa. Lakini la pili, tunataka uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 30 inshallah, baada ya mchezo wa kwanza, uwanja wa Benjamin Mkapa, kila atakayekuja pale awe amepiga uzi wake wa kimataifa. Amepiga uzi wake wa kimataifa, anakwenda kumalizana na Rivers United. Kwa sababu hizo kubwa mbili, jezi ya kimataifa ya Young Africans imeshuka bei sasa kutoka shilingi 50,000 mpaka shilingi 40,000. Tumepunguza shilingi 10,000 kwa sababu kubwa mbili ambazo nimezieleza. Kwa naamini sasa mashabiki wa Young Africans mnaweza kuja hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam haraka iwezekanavyo. Kama uko mbali, agiza mtu aje kama mlivyofanya mara ya kwanza. Changamoto hii ya kuuza jezi bana, tumezipokea wanachama wetu ambao mko mbali, tumezipokea changamoto ambazo mmezieleza na kama club tunazifanyia kazi. Lakini kwenye hii ofa ambayo imekuja hii, kama uko mbali unaweza kumwagiza ndugu yako, kumwagiza rafiki yako, bwana pitia pale makao makuu ya klabu ya Yanga kanichukulie uzi wangu pale wa kimataifa. Tarehe 30 nitasafiri kutoka huku Mwanza, nitasafiri kutoka Mtwara, nitaenda pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yangu. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, mzigo upo makao makuu ya club na ni shilingi 40,000. Kwa hiyo tena isije tena watu wakaja hapa ukakosa wa kumlaumu. Lakini hii inakwenda sambamba na ile gulio ambayo tulilitangaza. Ndugu zangu, ni jezi za nyumbani bado zipo. Tumeshusha bei kabisa, ni shilingi 15,000 zipo. Mabegi yale ya kusafiria hapa yapo. Nini zile chupa za maji zipo. Tracksuit za Yanga, ile gulio tuliyotangaza, vitu vyote vipo makao makuu ya club. Ndala zile, sijui vibukta vile, vyote vipo makao makuu ya club. Kwa ni kuombe mwanachama na mshabiki wa Young Africans, fika leo, kesho na kesho kutwa inshallah, uje upate bidhaa yako original kwa ajili ya kuisupport klabu yako. Acha kuwa mtu wa kununua nunua jezi nje ya uwanja wa Taifa pale. Acha hiyo tabia. Acha kabisa hiyo tabia. Haikufanyi kuwa shabiki wa kisasa. Inakuweka nyuma, wewe unakuwa shabiki wa nyuma kabisa. Shabiki wa kisasa ni yule ambaye yuko proud na mafanikio ya timu yake ambayo yeye pia anayachangia. Huyo ndio shabiki wa kisasa. Kwanza kuna heshima kubwa unapokuja makao makuu ya club au kwenye maduka rasmi ya Young Africans ambayo yametangazwa, unaenda kununua jezi. Kuna heshima kubwa kweli. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans na wanachama, twende katika maeneo ambayo tumeyatangaza vinauzwa vitu original vya club. Na tunaposema club tunamaanisha duka la Young Africans. Usije hapa makao makuu hapa wakutana na mtu nje hapo kashika jezi ukajua umefika Yanga. Tunaposema vitu vinauzwa Yanga makao makuu ya club Jangwani, tunamaanisha kwenye duka la Young Africans. Kama hujaingia dukani, wewe hujanunua jezi Yanga. Fika dukani Young Africans, mwambie mimi ni mwanachama wa Yanga, nimekuja kwenye duka hili. Usikuuzie mtu jezi nje. Ndani ya duka ingia, mwambie bwana, nataka jezi ya Yanga, nataka begi la Yanga, nataka chupa ya Yanga, nataka, mwambie muuzaji.
Anaona mwanachama wa Yanga amekuja. Tuache tabia ya kununua vitu mitaani mitaani, sio mtu, tuache hiyo tabia. Inarudisha nyuma maendeleo ya klabu yetu, lakini pia inakushusha wewe kama mwanachama, unavaa kitu feki. Jezi tumetangaza nyeusi, unanunua feki huko mtaani, unafua mara mbili inaanza kwa nyeupe. Inakushusha wewe kama shabiki wa Young Africa. Nunua kitu original, unakuwa nacho, unadumu nacho. Kwa hiyo ni wao mashabiki wa Young Africans waje kwa wingi kununua vifaa ambavyo vimeshuka bei, na jezi yetu ya kimataifa imeshuka bei ni shilingi 40,000 sasa hivi. Sasa tunakwenda kwenye mchezo wa ugenini tarehe 23. Tukiwa tunakwenda kwa mchezo wa ugenini, mwambie hizi dakika 180 hizi. Kwa hiyo unajiandaa nje ndani. Unaelewa? Unajiandaa nje ndani. Tunataka tufanye vizuri mchezo wa ugenini, tuje tumalize shughuli vizuri mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya nje ndani. Kwa mchezo tarehe 30 tayari ticket za mchezo huo zimeshaanza kuuzwa. Mchezo wetu wa nyumbani, ticket tayari zimeshaanza kuuzwa. Tutataja viingilio hapa. VIPA ni shilingi 30,000, VIPB ni shilingi 20,000, VIPC ni shilingi 15,000 na viti vya orange ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Hapa naomba nirudie kidogo. VIPA ni shilingi 30,000, VIPB ni shilingi 20,000, VIPC ni shilingi 15,000, majukwaa ya orange yale machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 15,000. 5,000, sorry. Mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa nini tumeanza kuuza tiketi mapema na tunakwenda